Chukiwe akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio kweli. Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Nikienda kwenye msiba, hata wewe nitakuwa nimekuwakilisha mke wangu. Sasa sijui hapo kuna tatizo gani?
Kuniwakilisha mmangu?
Ndiyo.
Koko, njoo.
Joyce, nini kinakuuliza? Eh? Sinaongea naye? Ina maana wewe unaifanya unampenda sana Stani kuliko watu wote, si ndivyo?
Mama.
Tena nisikusikie unaongea upumbavu wako, kimya. Na ukifika pale nikusikia unapiga piga kelele zako. Takupiga. Twende.
Abe mama.
Kaa hapo chini. Koko mwanangu,
Abe.
nataka uende ukabadilishe hizi nguo. Kuna msiba umetokea. Nataka uende ukatuwakilishe mimi na babako.
Kuwakilisha?
Ehe, si ndio mume?
Mke wangu, hapo unakuwa unakosea.
Nakosea? Wewe umesema kuhusu kuniwakilisha mimi. Sasa Koko anaenda kutuwakilisha mimi na wewe. Kwani tatizo liko wapi? Koko, kabadilisha nguo uende.
Lakini mama, mimi sikufahamu.
Nenda, nitakuelekeza. Mume wangu, hapa utoki. Najua kila kitu.
Kwakwe. Mpigie tu jamani.
Bakari, asema.
Sasa hivi baba, huku kuna mabadiliko kidogo. Yaani kuna tatizo lipo. Tatizo lilokuwepo huku babangu, maiti tayari imeshaanza kutoa harufu. Yaani inaonyesha kama ni mtu ambaye alifariki toka siku 2 nyuma. Na tulikuwa tunaomba kama kuna uwezekano sisi huku tungeendeleza tu swala la mazishi, halafu wewe ukishafika tuendelee na mambo mengine.
Tuko njiani tunakuja. Sawa? Kwa nini hutaki kunielewa? Na ni mtu gani wewe usitaka kuelewa mtu? Sasa msisitizo wangu ni ule ule.
Msizike mpaka tutakapofika. Sawa? Umenielewa?
Sawa.
Kasemaje?
Baba amesema tusizike mpaka wao watakapofika.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Freshi.
Chagua.
Mbona unarudisha simu?
Ni watu ofisini.
Pokea sasa.
Hawa ni watu tu wa ofisini, wasikuumize kichwa.
Pokea simu. Si unapigiwa sasa utajua kipi kimetokea.
Ni watu tu wa ofisini mke wangu, kwa hiyo
Pokea hiyo simu.
Hello?
Yaani mwanaume una roho mbaya wewe. Sijawahi kuona mwanaume mwenye roho mbaya kama wewe.
Ndio.
Yaani utafikiri ulikuwa na ugomvi na Stan. Stan si alikuwa shemeji yako wewe?
Sawa sawa.
Si alikuwa rafiki yako wewe? Ndugu yako?
Ndio.
Kweli mpaka saa hizi hujafika msibani? Ulikuwa unajifanya mtaala mtaala. Mwanamke tu anakuzuia kuja msibani. Muangalie pale, pumbavu wewe.
Kwa hiyo sasa hapa ndo tumefika, usielewe.
Hapa tumefika. Ila leo mwanangu, subiri hapa. Mimi ndio kufanya mpango.
Basi sasa wewe sikia cha kufanya. Wewe tutulie sisi sahani moja kubwa.
Kubwa kubwa.
Nyama lakini watoke nyama nyingi.
Hapo msijali ya kujaza tu. Najaza tu.
Basi sawa.
Oya mwanangu, nyama mwanangu, nyama.
Swala nyama. Mbona ndo nshaka wanangu, hiyo sio tatizo.
Basi sawa. Kula je? Kuna mtu anasumbua?
Amna.
Asumbue mtu.
Masafi sana.
Safi.
Wauni limradi tunaishi basi.
Barida.
Tena. Wewe mtu wa watu.
Uone.
Ukimchokoza utakutana na watu akili fyatu. Tena.
Unababaika mwenyewe na rangi. Hebu kwenda huko.
Hello?
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Halo? Halo? Wewe ni nani unaongea maneno makali hivi kwa mume wangu? Halo? Halo? Mume wangu. Kumbe ndo maana unang'ang'ania kwenda msibani, si ndio? Sikia mume wangu, mimi na akili na ninajua kila kitu. Umeelewa? Usinifanye mimi mtoto. Na leo humu ndani hatoki mtu.
Vipi Bwana Beka? Mpaka sasa hivi kuna nini kinaendelea? Unajua kuna baadhi ya vitu hapa haviko sawa. Pia haviwezi kuwa sawa mpaka baba afike. Ndicho kitu ambacho kinaumiza sana kichwa changu. Ajili baba bado yuko njiani.
Sawa.
Salama. Salama.
Bakari, samahani nimeongea.
Ngoja kidogo nashangaza. Sawa sawa.
Bakari, mbona mimi sielewi mambo haya? Manake ninamuuliza dada yako pale, dada ananiambia oh, baba amesema tusizike mpaka yeye mwenyewe afike. Na mwili wa ndani unazidi kuharibika kweli.
Agwe banti. Alo kuna wapi?
Dola.
Ukai fi?
Ulishangwe.
Zapi kunoga? Ewana fi?
Mbuzi unaambiwa sipakia.
Agwe sari.
Jambo vijana.
Jambo mzee. Hali vipi?
Salama salama. Kwema baba za kazi.
Sawa. Sema mzee.
Kwema baba.
Na mzee kama?
Na baba.
Wapi mzee?
Naelekea mjini mwanangu.
Sawa sawa, twendeni.
Bei gani?
Ni 4000 mzee.
Hapana, mimi na mama yako nitakupa 2000 baba.
Hapana mzee. Ongezeni hela kidogo.
Shilingi ngapi?
Ongezeni 1000.
Haya baba.
Sawa, twendeni.
Huyu ndiye mwana huyo. Huyu mtoto wa kitafu msela.
Umeona?
Unaona? Mambo haya anaelewa, kwa hiyo ndio maana sometimes mimi namchukulia understanding.
Huyo mwanao.
Nenda shika kwanza. Tulizeni
hapa. Ndio ubwabwa, nyama au kitu gani?
Huko wali wa pailia pailia huko. Kwa hiyo nipozeni kwanza. Afu mwingine anafuata.
Sasa cha kufanya wewe bwana, fanya mchakato, si tule mpunga. Hii haina kitu, mimi hata vidonge 29 nakunywa hivi.
Hivi. Hamna shida.
Ila kama wameamua tupe uji, waambie watubie sufuria lote.
Ila
Ila kama wali upo sio alaji sana.
Umeona?
Au bado nakula sana.
Mwanangu mimi sio
Tulete sahani 13.
13. Msiwaze mimi na nyinyi wanangu.
Sikia, kama una uwezo kubeba jungu lilete mwanangu.
Au ulete jungu lote huko ubwabwa na nyama, chakula tukishiba utarudisha.
Baba anasema tusizike mpaka yeye afike.
Hebu mpigie simu.
Hapana, unajua mtu wa kwanza ndiye anayefaidi baba.
Ndio.
Na uchawi upo mzee.
Baba.
Bakari.
Shangazi alikuwa anahitaji kuzungumza na wewe.
Sawa.
Halo kaka.
Ongea na kusikia.
Kaka, nilikuwa nasemaje? Mwili ndani hapa unazidi kuharibika. Na wewe mwenyewe unasema maiti isizikwe kweli?
Nisikilize kwa makini. Msizike mpaka mimi nifike.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Sawa.
Haya, twende kuongea na
Eh, baba.
Msizike mpaka mimi nifike. Sawa.
Sawa.
Twende baba.
Itabidi tumsubiri mpaka yeye afike.
Hivi babako huyu ana matatizo gani kweli? Yeye angetuacha sisi tukazika, yeye akija tukaendelea na mambo mengine hayo.
Baba ndio hivyo. Tayari ameshasimama kwenye huo msimamo. Haina jinsi, inabidi tumsubiri mpaka yeye afike.
Haya, kama yeye mwenyewe ndo alivyoamua sawa, lakini mwili unazidi kuharibika ndani. Ukataa ni nini? Unazidi kuharibika, hata vitabu vingine vyenyewe nasema mtu anaweza kuwa hapo anatakiwa hifadhiwe.
Ehe, mambo yanaendaje?
Kila kitu tayari. Hapo umetapakaa kote.
Safi sana, safi sana.
Kuna kijana mmoja anasumbua, eti anadai Stani asizikwe mpaka babake atakapofika.
Nani huyo anepinga? Nani anepinga? Nani? Beka.
Huyo huyo Bakari huyo.
Usiogope. Siku zote ngariba huwa haogopi mikojo. Sawa.
Shikamoo. Shikamoo. Shikamoo Majozi.
Marahaba.
We dada, mbona unakuja kichwa wazi? Unamtambia? Wewe. Nani kakuruhusu uje msibani? Wewe. Unanijua mimi?
Naelekea hivyo. Hamna neno.
Kwa simu yangu. Nani kakwambia uje msibani?
Ameniambia baba.
Mtawala.
Ndio.
Kwa hiyo yupo nyumbani?
Ndio.
Sasa kwani hujaja na mtandao?
Nimesahau.
Hebu nenda kamwazime dada.
Sasa Bwana Beka, vipi kuhusu mzee kwanza?
Mzee nimefanya naye mawasiliano muda mfupi uliopita. Yuko njiani anakuja. Na msimamo wake, maelezo yake kwamba tusifanye kitu chochote ambacho kinahusiana na mazishi mpaka yeye afike.
Sawa, mimi Nipe pole kwa mara nyingine kwamba tukubaliane na hii hali ambayo imetukuta ingawa inatuuma kwa sababu Mungu huwa akipanga jambo lake, sisi inabidi tulipokee.
Kabisa. Ndio.
Sawa sawa. Na kikubwa ninachopenda kukwambia kwa wakati huu inabidi uwe mstahamilivu, uwe mvumilivu na mkakamavu pia katika hali kama hii ambayo imekukuta.
Ndio.
Maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno kuambiwa maneno, maneno.
Unashangaa nini? Unamwogopa hicho kimwarabu chako? Yaani wewe unijui, nitaliamsha dude sasa hivi nakwambia. Nini?
Yangu hata moja kushtuka.
Unashtuka kwa lipi?
Sikuhusu Stani, kwa unajifanya hujasikia kwamba Stani amefariki.
Nimesikia.
Sasa
Sasa inahusiana nini Stani kufariki?
Tunafahamu kwamba ulikuwa unatembea na Stani.
Mimi nimetembea na Stani.
Kila mtu mtaa huu anajua, hata mimi rafiki yako nilishawahi kuwakuta kichochoroni. Na una bahati sana Joyce ya kukuta wewe.
Hayo ni maneno tu ndugu yangu. Ila Stani alinipeka tu hotelini. Nikakataa kabisa, kata, lakini hapa haki ya Mungu mimi sijatembea na Stani.
Ninavyomjua mimi, hawezi kukuacha. Mtaa mzima karibu.
Mimi sijatembea na Stani. Sasa kweli ndo mbishi. Hayo ni maneno tu ndugu yangu. Sasa maneno yako unaweza
Kwani mimi sikufahamu vizuri wewe?
Kwani ugonjwa gani unaumia?
Nasikia kaungua.
Mungu ampokee huko alipo jamani.
Minao una roho ngumu sana. Unajifanya kama umfahamu wewe. Dunia haina siri, ipo siku tu utaumbuka na utanitafuta wewe.
Tuzungumze nini? Hivi mtawala una roho gani wewe? Eh? Hivi kweli Stani yule alikuwa rafiki yako wewe? Yule alikuwa shemeji yako. Leo hii Stani amekufa unashindwa kuja kuzika kweli? Mpaka saizi msibani hujafika wewe kweli? Mtawala, maisha haendi hivyo. Hata kama tumeachana huo sio binadamu. Sijai kuona mwanaume kama wewe.
Sawa Doris, nimekuelewa vizuri. Sasa mimi nilikuwa naomba unipe dakika 10.
No. Unafanya nini?
Nilikuwa naongea na wafanyakazi wenzangu.
Maka nimekusikia unaongea muda. Wako wapi sasa?
Wameshaondoka kwa sababu kuna ufunguo niliondoka nao, sasa ndo walikuwa wameufuata.
Vipi?
Hivi marehemu aliacha kabisa kutumia vidonge?
Unasemaje?
Nauliza hivi, marehemu aliacha kutumia vidonge au unavona kuna mtu hajui? Eti jamani, kuna mtu hajui hapa kama marehemu alikuwa anatumia vidonge?
Wewe huko ulipotoka kuna mtu amekutuma uje kuongea hapa upumbavu?
Achana mimi wewe. Nani anitume? Wewe umekuja mwenyewe.
Unajifanya umevuruga.
Nitakuvuruga, umesikia?
Wewe Unaibu.
nitakuharibu sasa hivi.
Unaweza kula.
Fanya chizi.
Tulia sasa, tulia.
Usilete wandazimu.
Wacha.
Unajifanya chizi. Pumbavu. Kuuliza.
Nini tena?
Huyu anajifanya Mungu.
Ngoja kwanza.
Mwache bwana Beka.
Wasichana wazuri, hamjambo?
Hajambo, shikamoo baba.
Marahaba, wazima?
Wazima.
Hivi nyinyi mnaishi katika mtaa huu?
Eh.
Siku zote nilikuwa sijui kama mtaa huu una wasichana warembo kama nyie. Hongereni sana.
Asante.
Hongereni sana.
Ah, karibu tena.
Yule mzee ni mchawi.
Mina, maneno ya kuambiwa hayo. Wewe umejuaje?
Mtaa mzima anafahamika. Ukisikia mzee Sanadi ndio yule.
Wewe unakosaga cha kuongea lakini unamjua vizuri yule mzee. Kashae kuroga.
Wewe umjui.
We mtoto, lini mimi nimekuroga?
Ugomvi tatua, tumia hekima usikurupuke we. Maneno yanazua upendo hata chuki we. Akili za kuambiwa siku zote changanya na zako we. Chemsha chemsha ubongo kabla kutenda we. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Waweza soko kukuza kumbe ni uongo uzushi tu. Kiambiwa kitu chunguza usikurupuke. Inaweza kawa kweli au sio